Unavyoingilia ng'ombe kwenye umbile lake sio sahihi, maana huwezi kujua labda mtu ana magonjwa yake akaja akaambukiza ng'ombe, hatima yake baadaye mtu unakunywa maziwa unazurika kwa sababu ya magonjwa ya watu, kwa sababu huwezi kujua bwana una ugonjwa upi.
Huyu mpangaji sio tukio la kwanza hili. Hili nadhani kule alikotokea ni hivi hivi alifanya, maana kama yule mwenye nyumba aliyemfukuza alisema kwamba huyu tabia aliyokuwa naye ni kuwapandia ng'ombe na ndo kama hivyo. Lakini kama mnavyoona nyie, tuna mashaka sisi kama sisi, kwa sababu kama huyu mtu anampandia ng'ombe, je, watoto, tuna watoto wanazagaa, je, ubakaji lazima anaweza kafanya nini? Akachukua hatua nyingine, maana kama leo ni kwa ng'ombe, kesho ni kwa binadamu. Kwa kweli ndo kama hivyo, tunaomba afuatiliwe huyu mtu kwa kina zaidi, maana tuna mashaka naye, hatuwezi kuishi na mtu wa design hii kwenye mji wetu.
Sasa siku moja akaja akafanya tukio la akaingia, akaja hiyo saa 9 za usiku akaingia huku kwa ng'ombe. Alivyoingia huku kwa ng'ombe, mbwa wakawa anafoka sana. Tukaamka usiku tukasema kwa nini mbwa anafoka? Tukasema hapana, ngoja tukafanyaje, tukaangalie. Tukafungua milango tukaja tukaangalia. Angalia, tunaona mikono ya mtu anakazana kuvuka, anakazana yani aruke atoke upande ule wa pili. Tukasema huyu mtu ametoka wapi na kufuli huko mlangoni?
Hili ni tukio la kushangaza katika mtaa wa Taska, kitongoji cha Meriti, kata ya Ilboru, ndani ya jiji la Arusha. Ni tukio la kijana mmoja ambaye amekuwa anakutwa kwenye mazizi ya ng'ombe usiku wa manane. Kwa mara ya kwanza kabisa kijana huyu alikutwa kwenye zizi la ng'ombe na mmiliki ambaye alikuwa amempangishia nyumba. Ni baada ya mmiliki huyo kusikia ng'ombe analia sana usiku, na alipotoka na kufanya uchunguzi ndipo akamkuta kwenye zizi hilo la ng'ombe, lakini mwenye nyumba alichukua hatua ya kumfukuza hapo, na kijana huyo alienda kupangisha nyumba jirani na hapo, na hapo alipopanga kwa nyuma kidogo kulikuwa kuna zizi la ng'ombe. Februari 16 katika zizi hilo la ng'ombe wamiliki walikuta viashiria ambavyo vinaonyesha kijana huyo alikuwepo kwenye zizi hilo la ng'ombe. Walikuta ndala aina ya eboebo ambazo zinasemekana ni za kwake, lakini pia kulikuwa kuna alama za damu ambazo inasemekana zilitokana na yeye kukatwa na bati alipokuwa anaruka ukuta, na alama hizo za damu zilitoka kwenye zizi la ng'ombe mpaka kwenye chumba chake. Kiswahili TV tumefika kwenye tukio hili, tumezungumza na balozi, lakini pia wamiliki wa ng'ombe waliokutwa na tukio hili nao pia wamevunja ukimya. Mimi naitwa Dekobi.